Kule shambani.
Haya mwanangu.
Time mwanangu, kweli una akili nzuri wewe.
Kulikoni mamangu?
Tangu uliposhikana na huyo kimkewa chako, amekufana nini yeye?
Natosha mamangu, umenikumbusha ya kale, japokuwa hayanuki, lakini ananitubua moyo wangu.
Unajiliza nini wewe hapa?
Mama, ni kweli kabisa unaoongea. Licha na yote hayo, nilichekwa mimi na majirani. Hata wewe kijana, ndio maana hata sasa hivi tumetengana mamangu.
Dada, mbona uko hapa tena walia na inaonekana una uchovu mwingi sana? Unaitwa nani na unatokea wapi?
Naitwa Najma binti Hamis. Nimetokea kijiji jirani tu. Dada yangu, ninakuomba unistiri, mengi nitakuelezea.
Pole sana kwa masaibu yaliyokupata, ila itabidi unieleweshe zaidi, maana nimekupata mazingira tatanishi. Siwezi kupurupuka tu na nikupeleke kwetu.
Kama nilivyokuambia, mimi si mtu mbaya kabisa, wala usinifikirie kama unavyodhania moyoni mwako. Dada yangu, nimekumbana na masaibu makubwa sana, na hapa nilipo sijui na sina pa kwenda. Familia yangu imeangamia hapa kijijini baada ya kinyumba chetu kuteketezwa na.
Pole sana, nitakusaidia.
Nitashukuru sana dada yangu.
Mimi naitwa Zawadi binti Masudi. Naishi hapa hapa kijijini. Naishi na wazazi wangu na kaka yangu. Jinsi ninavyokuona dadangu, itabidi nikusaidie.
Nitashukuru.
Kwa ndugu zangu, nakionaje kijiji chetu?
Unauliza na jawabu unalo bro, kama ukionavyo.
Alafu wewe ni dumakuwili sana, usipende kudekea maneno. Kama huna la kuongea nyamaza.
Wadogo, mimi ndio
Vipi sasa ndugu zangu, mnagombana sababu nini sasa? Hebu choteni maji tuondokeni.
Tuonyeshana sasa hivi tukembe hapa.
Acheni hizo bana, choteni maji tuondokeni, angalie.
Alafu angalia vita vyangu havitaisha.
Twendeni huko. Oa, chukua maji hapo.
Semaje mwanangu,
Hii wiki yote
Wewe Salim,
tutaonana, tutaonana
nikumaliza,
twende huko mwanangu,
ndugu yangu,
tutaonana
achana nayo,
tutaonana.
tena.
achana nayo.
Habari zenu vipusa wa kijiji cha Mamboleo. Ama kwa kweli kabisa vipusa wetu ni wa kileo kama lilivyo jina la kijiji hiki.
Aha, tosha bwana, hizo nahau zako tumezisikia. Kusifu kwako kwingi kipo kilojificha ndani ya mtima wako. Kwa leo tuacheni, please, please.
Nadhani umetusikia. Kiherehere chako huko kwa watu wako, ila
Tosha. Hebu tulia dada yangu. Unataka kuzua lolala?
Sema Amba, kwani nini mbaya?
Oa, ugomvi wa nini ndugu zangu? Hebu tuondokeni, tuondokeni.
Wajinga sana. Hata salamu pia wanakataa. Sina muda mrefu nitakiama hiki kijiji.
Achana nao, chukua mtungi tuondoke.
Huyu jamaa mzoeeni, huyu jamaa.
Oh, mzoeni. Ah, kwaherini.
Wajinga sana.
Mambo zenu dada zetu.
Poa tu.
Poa tu. Aha, nimekumbuka kitu shoga yangu.
Kitu gani hicho shogangu?
Hivi unajua kwamba Tini aliachana na boyfriend wake?
Makubwa. Story kaipata lini rafiki yangu?
Juzi tu. Mtaa wa pili huko.
Jamii. Na yule boyfriend yake mwenyewe ulikuwa ukimuona, pesa yenyewe hana, nguo hazijulikani, eti na mimi nimpende mimi. Ningekuwa mimi pia nisingekubali.
Story yake.
Hai, mimi mwaka huu atanipata pata.
Ehe, nyinyi vibaraka umbea leo nimewakuta leo hapa mtoni. Kazi yenu mkija hapa ni umbea tu kila wakati, watoto wadogo kama nyinyi.
Kwani wewe dada ya kuhusu nini?
Inanihusu sana kwa sababu sasa mwanikera tena, mwanikera tena sana.
Ya kukera.
Yenu bana mongelele yenu kwenye nyumba mwanena nena ya watu yenu atasema wali
Laiti ungekuwa wewe ungesemaje? Maana ni mwenzio mdomo juu.
kama mmeyapata huko barabarani na hao watu wa mabodaboda.
Kijiji hiki chetu kina siri.
Ndiyo.
Haya, endeleeni.
Tuendelee kwa sababu mbea ni wetu.
Ah, sawa, endeleeni. Mimi sitasema tena zaidi ya hapo.
Ndo dawa ya wanawake umbea.
Haya, sawa. Nimekubali. Haya, nyinyi nanyi dada zangu teteni maji muende zenu nyumbani.
Njoo, hebu njoo. Njoo mama. Umekula? Haya, enda kula ukacheze. Eh. Ukuja baadaye, usichelewe.
Nisaidie tafadhali.
Kuliko nini Zawadi?
Nisaidie kwanza mama, mengine nitakuelezea baadaye.
Pole. Mama. Hujambo?
Jambo, shikamoo.
Wah! Time imeenda. Sijui huyu mrembo wangu yuko wapi. Jana aliniambia nimpigie simu, wacha nimtafute ili niende maskani. Shika simu, shika simu. Shika simu. Hivyo ndo nataka. Shika simu, shika simu. Nachelewa.
Hello.
Hello, vipi?
Poa.
Uko wapi?
Niko huku juu.
Hebu teremka hapa kisimani mara moja, nataka nielekee maskani. Usichelewe.
Ah, poa.
Ah, fresh.
Hamjambo Zawadi na mgeni wako?
Hatujambo.
Hatujambo mama, shikamoo.
Marhaba. Umemtoa wapi huyu anakaa kuchoka hivi?
Nilikuwa napita kule. Sasa venye napita nimebeba kuni zangu nikamwona msichana yualia. Sasa nikatatizika, nikabidi nimuulize umetoka wapi na unaitwaje? Ikabidi nimbebe nimsaidie mamangu.
Basi tutaongea baadaye, mpeleke ndani akapumzike.
Asante.
Ah, mpenzi wangu, vipi? Mambo? Habari za siku nyingi.
Nzuri.
Basi naomba tukae tuzungumze maneno mawili matatu hapa. Nikuache uende zako. Vipi? Uko sawa?
Niko sawa.
Basi naomba tukae kidogo tuzungumze mawili matatu, alafu nikuache uteke maji mimi niende maskani.
Na si utachelewa.
Hamna shida, dakika mbili tu tumalizane na hii story, mimi niende zangu.
Ah, tusikae sana basi.
Vipi? Mbona nakuona mpenzi wangu? Mbona nakuona leo hauko sawa? Shida ni nini?
Asante sana kwa kulibaini hili. Ni kweli kabisa leo siko sawa.
Kulikoni? Hebu nieleze na mimi nijue vizuri.
Hivi nikuulize, muda gani mimi na wewe toka tujuane? Ni kitu gani nilikujulisha na ukanifanyisia?
Kweli ninajua siku zote mwanamke ama mwanamume ni kuelewa mambo yako, lakini niwie radhi, ipo siku nitaokota, manake mimi sina kazi.
Arafat, mimi nilikuvumilia sana miaka yote hiyo toka tujuane. Lakini hata hujawahi hata kunipata shilingi 5 kununua hata sabuni. Jamani, nilichekwa mimi na majirani.
Usibabaike, usibabaike
Hebu niache mimi.
mpenzi. Sasa unaenda wapi? Situkae kidogo tuyamalize haya maneno uende zako.
Siwezi kaa.
Ama kweli,
Mwanzo naomba leo tuachane.
ama kweli usipokijua ni usiku wa giza. Mimi leo nimeachwa. Do. Basi rudi, rudi mpenzi.
Sitaki tena.
Anaweza kuwa ni wa wapi? Zawadi! Zawadi!
Abe mama.
Hebu njooni kunieleza habari ya huyo mgeni wako hapa.
Haya.
Anashindwa kuwa mtu kutembea.
Waja.
Habari za asubuhi wanangu.
Mzuri. Shikamoo.
Marhaba. Mmeamka salama?
Tuko salama.
Oh. Sasa mwanangu, ni kitu gani kilichokupata huko ulikotoka?
Mama, ni mazito mno. Kiukweli ninavyoona, dunia ilinitenga mimi.
Hapana mwanangu, usiongee hivyo. Utakuwa unamshukuru Mungu. Mungu afanye makosa. Kwanza wewe unaitwa nani na umetoka kijiji gani?
Mimi naitwa Najma, binti ya Hamis, na nimetokea hapa kijiji jirani tu. Na niko na matatizo makubwa sana. Hapa nilipo mimi sina pa kwenda, hasa baada ya familia yangu kuteketea moto na kuaga dunia. Nimebaki mimi tu, sina pa kwenda.
Pole. Pole sana dadangu.
Asante.
Pole mwanangu Najma, usiwe na wasiwasi. Jisikie uko nyumbani. Tutakaa hapa na wewe bila wasiwasi.
Sawa mama.
Karibu sana.
Asante.
Karibu dadangu.
Asante dada.
Ama mafuta uzaje dadangu?
Hayo ni mia.
Haya ni 100. Alafu kuna sabuni ya Ariel.
Eh.
Wauzaje pia?
Kuna 35, kuna 150.
Ehe. Alafu mchele. Alafu mchele kilo
120.
120. Alafu kuna sabuni ya panga mraba ile ya blue.
Eh.
Wauzaje?
Hiyo nayo ni 100.
100.
Ni 100.
Hiyo nayo pia ni 100. Alafu unaweza pata dawa mswaki wauzaje?
Iko ya 50.
Iko ya 50.
Ah, vipi bro?
Ah, safi, niambie Salim.
Poa, mbona umepotea?
Safi, mi niko sana hapa mtaa daily, yani niko round.
Mbona sikuoni?
Ah, niko na business nyingi ndio maana.
Ah, alafu nilikuwa nakutafuta bro yani.
Uko na mapya ama vipi?
Ah, mimi siwezi kosa mapya bro.
Sawa, tukae base hapa tujadili fresh.
Hebu njoo tukae.
Nipe mchongo sasa mwanangu.
Yaani bro, hapa kijijini kuna bonge la toto lilikuja bwana.
Toto lipi hilo? Mbona sijalipata na niko hapa?
Kuna msichana mmoja mrembo nasikia anaitwa Najma. Yaani bonge la toto mazee.
Inaonekana ni mrembo hata jina lake lenyewe, lakini mimi sijamuona. Niko hapa kweli, lakini sijakutana naye. Ushawahi kutana naye?
Ah, sijakutana naye lakini nasikia huyo msichana yuko kwa huyu Bisubira.
Like Bisubira.
Kwa kina Zawadi. Yaani msichana nasikia ni mrembo.
Oh. Sawa, usimind.
Mpaka wasichana hapa kijijini wako baridi baridi.
Acha mimi nitafanya juu chini. Nitapitia nayo mitaa angalau kama nitamuona, kwa sababu sifa kama hizo sielewa mimi na mind bro.
Wewe bwana mwanangu, au si fresh?
Poa basi, acha niwahi mimi, tutakutana, tutabonga zaidi, lakini hii leo haiishi, nitapita mtaa.
Ndio maana nilivyolipata hili jambo tukasema lazima nifikishe mwanangu wa kitaa.
Sawa, usimind, nitapita na hapo mimi, usingori mwanangu.
Maana najua mambo yako ya mademu mtu wangu.
Poa, hamna noma, tuko pamoja.
Safi. Poa, poa, poa.
Tusepeke basi.
Sawa.
Jameni, hivi mnayo taarifa kuhusu msichana mrembo aliyejiunga hapa kijijini kwetu na anaishi kule kwa kina Zawadi?
Mapya haya. Haya, katokea wapi huyo mnayemsikia kana kwamba ni?
Au ndo hao visadi vivunja riziki visadi kiwembe?
Sina hakika vile, lakini bali na urembo wake anaonekana yuko na masaibu kweli. Alafu kusema sifa, hebu kipewe sifa. Kiukweli huyu dada ametuzidi, ukweli tuambie.
Siwaona ushaanza kumsifia na wewe. Hivi uzuri wake ananishinda mimi kweli? Pamoja na huo urembo wake, aje amchukue habi wangu. Ole wake we, atashangaa kilichomtoa kanga manyoya.
Hey, hebu tuachane nayo tafadhali, tuangalie aliyotuleta hapa. Kama ni uzuri, kila mtu ana wake.
Hey, nyinyi nanyi. He, kila mkikaa kila wakati tu ni umbea tu ni umbea. Yenu atasema lini kama masema ya wenzenu kila wakati? Shikeni mitungi zenu mwende nyumbani.
Jamani, jamani,
Wacheni nizidi kwa maana nyinyi mmezidi sana kabisa kwenye kijiji mtakiharibu.
nyinyi mko na midomo wasichana wadogo kama nyinyi.
Mtaharibu hiki kisima kabisa, huu mtaa mtauharibu.
Unapita na nyinyi.
Hata nyinyi mpunguze, mko watoto wadogo lakini mmezidi.
Alafu
Mwache kusema ya wenzenu, chukueni mitungi mwende nyumbani mkapike sima.
Muondokeni mama wengine nuksi.
Wacheni tuwanuksi, lakini nyinyi muache kabisa. Tabia zenu mwachane nazo. Vidara vyembamba.
Wasichana wadogo kama nyinyi.
Mtakoma. Mwaka huu ni mwingine huu, si kama ule mwadhania nyinyi.
Nakwambia.
Oya bro, mbona furaha nyingi sana mpaka jino la Pluto lionekana bro, kulikoni?
Ah bro, kwani masikio yako uliweka inta au vipi?
Bro, hebu tugawe na sisi tuwe na furaha kama wewe, maana midomo yetu imevimba hapa.
Au mwenzetu umeangukiwa na ile promo ya Betika uliyoiweka jana?
Ah, wapi ndugu zangu. Hapa kijijini juzi palikuja msichana mmoja mrembo sana. Sijaona mfano hapa kijijini kwetu.
We? Hebu tulia kwanza. Haya, tueleweshe taratibu ili tupate kujua.
Juzi nilikuwa kwenye mishemishe zangu, nikapitia ule mtaa kule chini bondeni karibu na kwa kina Zawadi. Nilimkuta msichana mmoja mrembo sana. Sijaona mfano hapa kijijini kwetu. Walai hapo Mungu alicheza sawa pati yake sawa kwa sawa.
Oya, kumbe ni hilo tu limeisha.
Imeisha kivipi?
Si mwenyewe nitang'oa.
Ah, wapi? Huwezi ng'oa pale. Yule mtoto nakwambia ni mgumu sana, apendi wavulana kabisa. Hata sijui utafanya nini mpaka umpate kama mtaka.
Kama nitake nitaenda kwa babu. Lazima.
Acha zako wewe. Hebu mpe jishu.
Sawa.
Si wewe ulishinda, hebu.
Nilishindwa.
Leo kuna jaba bana, utafanyaje leo?
Itabidi tu rest tu hivyo hivyo kwa sababu kama jaba tayari tushakosa, utafanya nini?
Si unajua bila hiyo bwana kazi hakuna, sasa itakuwaje?
We, hasa angalia Mary mwenyewe hajaingia hapa, atafanya nini sasa? Tupo tu tumekaa.
Hiyo itakuwa shida sasa.
Itabidi iwe shida kwa sababu ukiangalia utakavyoenda unakosa. Angalia nishashuka paka down kule, ile stage ya kule down.
Hebu tuambie.
Nishaenda na nikakosa, angalia tutaenda wapi?
Hebu tuambie, hebu jamaa tusaidie, huyu jamaa anaweza kuwa na mawazo.
Lakini bwana tugombane kuhusu jaba, story ni zingine. Sasa kama kuna jaba ndio hivyo.
Sawa, hata kama hakuna jaba ndio hivyo, lakini sielewa ile nayo ni stimu kama vile tumbo.
Kwanza mazee tuacheni.
Tutafanyaje?
Nikuulize vipi kuhusu yule demu wako pale?
Mazee mwangu bado nang'ang'ana.
Wang'ang'ana kivipi?
Nang'ang'ana bado haijaingia box. Ona. Unajua bado nang'ang'ana lakini madam haijaingia box. Bado kabisa, hata natafuta plan B sasa niangalie itakuwaje kwa sababu anizingua kinoma, sielewi kufikia sasa imefikia wapi.
Wewe mazee, kama uelewi tutaongea poa vizuri, alafu nitaangalia ni jinsi gani nitakusaidia.
Itabidi iwe hivyo sasa kwa sababu hata nikiangalia yani da. Yaani sifanyi lolote mazee.
Mimi itabidi niwaelekeze.
Hebu tuelekeze.
Mimi itabidi niwaelekeze sababu nikiangalia nyinyi ni watu wangu bana, ule mtu achana naye yule, ambaye kama unaweza kwa nini ukachana naye ama wasemaje?
Kabisa yani. Wachana naye sikatai mazee, lakini nishamweka sana moyoni. Hata naenda sijui hata nifanya nini mazee.
So utapiga moyo konde tu.
Kweli lakini hapo kupiga moyo konde mpaka nimwache sasa. Ah mazee itakuwa juzi tu katemwa hapo. Tena ukatemwa live. Sasa nataka niingie katika group hiyo. Mwangalie jamaa venye yuko sasa hivi.
Huyu jamaa unajua hata mimi sijamfahamu vizuri huyu jamaa.
Ah, jamaa wapo mtaani tu ajiita Arafat nao kwani mpati?
Kwani yeye vipi huyu jamaa?
Au jamaa shori shori anapenda kula mgoka, pesa yake akipata atamili sana goka yule.
Tuendelee. Tuendelee na mada. Bro, lete mada manake nilikuwa nikusikia wewe ulikuwa ukiongea, lete kitu.
Ah, mazee, ufanyi poa. Kwani venye unakaa? Eh? Ni juzi tu kaachana na demu wako huko. Achana na jaba, achana na jaba. Achana na jaba.
Ah, kuna nini hapo?
Ya mwanangu alichambwa tayari akatoa demu wake lakini hataki kubali. Kama uliacha kubali mwanangu.
Kwanza Ndio nilikuwa
Ah. Haunitishi bro, kama uliacha uliachwa tayari mwanangu.
Kama piga chupa
Wewe bro, ushaachwa tayari alafu maneno yako.
tutarambana chupa leo hapa.
Ah, toa nje huyo.
Naenda nyumbani kama anze mambo yako. Hebu nenda nyumbani huko. Huyu jamaa atakapoingia
Kama umeacha kubali, hata
Achana naye.
wewe kama umeacha kubali.
Umeachwa nini? Shoga. Mbaya. Mama, niwekee chupa mbili hapa. Tarudi baadaye.
Fresh jamaa. Ametoka wapi?
Umeona jamaa? Mkao umemaliza huyu, unaona tata anatavita tayari hapa hapa. Na wenzake. Tutamaliza, tumemuonya asikii. Tutamfanya nini? Hivyo hivyo tu hivyo.
Ai, kwani ameenda? Tamsubiri arudi jioni.
Shoga yangu, unayonaje haya mazingira ya huku kwetu?
Kiukweli ni mazuri sana na amenivutia, napenda.
Mbona mimi nakuona kubaya tu? Maana huku kuna hali ngumu sana ya kiuchumi. Vijana wengi wapo tu, hawana makazi, kazi ni kuzurura tu.
Kazi zitokepi na kwasa hawataki nazo.
Hapa ni ukoloni tu, mambo ya watu weupe.
Jamani je, hata salamu una. Inakuhusu nini mpaka uingie?
Samahani warembo, ni haraka ya ulimi tu kuponza kuponza midomo mpaka kutamka yasiowahusu. Niweni radhi tafadhali.
Makubwa hayo. Haya, nao weupe ni akina nani?
Samahani Zawadi. Inaonekana wewe binti mwenye aliyekuja hapa kijijini ni mrembo sana. Kwani anaitwa nani?
Nimelitarajia hilo swali lako. Hivi nyie, mbona mnanishangaza sana? Ukimjua sasa ndio utasaidika na nini?
Dada, hawa hawana jipya, ni yale yale tu na hadithi zao za bunuasi. Hebu twende kwanza, tumechelewa.
Konayo mapya sisi tuwakea.
Hamna lolote.
Mtajua hamjui nani mwaka huu. Jambo mrembo.
Jambo. Shikamoo.
Shikamoo ya nini? Shikamoo ni hiyo ya vijana huko ama wazee wazee huko. Lakini mimi ukiniangalia kwani mimi ni mzee? Sikia basi. Wewe nimekuchagua kama mpenzi wangu. Nataka nikuweke kwa hili boma. Wewe unayemuona hapa, huyu sio mamako. Kwa hivyo mimi nataka nikuweke hapa, ni wa kila kitu hapa kwangu. Usikae hapa.
Lakini baba, si mimi ni kama mwanao.
Wewe ukiniangalia umri ambao niko nao, si damu yangu bado yachemka. Sio kweti mimi niwe na mtoto kama wewe. Sikia. Mimi nataka nikuoe wewe.
Sikiliza baba yangu, nakuheshimu sana, staki na staki.
Na wewe kwa taarifa yako wewe. Kama hautasikia yangu, utateseka mpaka upate wazazi wako makaburini huko.
Umeshindaje dada?
Salama.
Wewe nikuulize. Tangu uje hapa kwetu mazingira yapo nayaonaje?
Ni mazuri.
Hapa ndio kwetu, ndio nyumbani, karibu, kaa tu bila shida tu.
Sawa dadangu.
Kwani ni kitu gani kilichotokea?
Dadangu, ni yale yale tu nilikuelezea.
Zawadi nilijua tu utavuta mboga kidogo. Haya, ongezea na hizi. Masaa yote haya.
Hakuna mboga mamangu nawe.
Ongezea na hizi. Najma mwanangu. Mbona leo unaonekana ule raha unakaa huzuni huzuni hivi? Nini baya mwanangu?
Mama, dunia tu. Hivi ni kwa nini wazazi wangu walitoweka mapema na kuniacha?
Hapana, usiongee hivyo mwanangu. Hiyo ilikuwa tu ni mapenzi ya Mungu. Usiongee hivyo. Utakuwa unamkosea Mungu. Alafu mbona unatoa maneno makali makali hivyo? Kuna nini?
Kosa langu ni nini mimi? Ama ni huko kunisaidia kwenu ndio kunaniponza?
Unajua Najma mwanangu, bado umeniweka katika njia panda. Nieleze ni nini niweze kukuelewa.